Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Leo tunaendelea kutoka video yetu ya awali iliyotanguliza vielezi. Unaweza kupata link yake pale chini kwenye maelezo. Tuiangalie sentensi hii. Gari hili hukimbia kwa kasi. Swali unalojiuliza ni hukimbia vipi? Jibu ni kwa kasi. Kwa kasi ni kielezi kwa sababu kinaelezea zaidi kuhusu tendo, yaani kule kukimbia. Tukitazama ndani zaidi, tutasema ni kielezi cha namna kwa sababu kinaonyesha jinsi gari lilikimbia. Leo tutafafanua vielezi vya namna au jinsi. Ukitaka kuviona kwa urahisi kwenye sentensi, jiulize kitendo kilichopo kilitendwa vipi? Kidokezo ni vipi? Kuna aina sita za vielezi vya namna. Kuna namna hali, namna halisi, namna kitumizi, namna vikariri, namna viigizi na namna mfanano. Tuanze na vielezi vya namna halisi vinavyotuelezea kitendo kilivyofanyika kwa kutumia maneno ya kiasili, yaani ambayo kutoka mwanzoni ni vielezi. Kwa mfano, sana, kabisa na haraka. Maneno haya yana sura ya vielezi moja kwa moja. Je, Haziza anacheka vipi? Sana. Ndio kielezi cha namna halisi. Pili ni vielezi vya namna hali. Hivi hujihusisha na tabia ya kitu au mtendaji wa kitendo. Kwenye mfano, alilia vipi? Kwa hasira nyingi sana. Tatu ni vielezi vya namna kitumizi au ala. Hufafanua kifaa au mbinu iliyotumiwa kufanya tendo fulani. Kwa mfano, walisalimiana kwa mikono. Ukipata kitenzi unaongezea vipi? Alisafiri kwa basi. Nne ni vielezi vya namna vikariri. Hivi husisitiza kitendo kinavyofanyika kwa kurudiarudia kielezi. Katika mfano huu, kielezi cha namna vikariri ni neno kifudifudi. Fudifudi imerudiwa. Tano ni vielezi vya namna viigizi. Huiga mlio au sauti inayotokea wakati kitendo kinafanyika kwa kutumia tanakali za sauti. Kwa mfano, maji yamemwagika mwa. Mwa ndiyo tanakali ya sauti na ndiyo kielezi cha namna kiigizi. Na mwisho ni vielezi vya namna mfanano. Hivi hufananisha kile kitendekacho na vivumishi au nomino mbalimbali. Na lazima kianze kwa ki au vi. Kwa mfano, Alani anaongea vipi? Kiungwana. Shukran sana kwa kunisikiliza.